Faida wale wanaoandika, andika ya kwamba rehema ni ufunguo wa muujiza. Rehema ni ufunguo wa muujiza. Mercy is the key to miracle. Mercy is the key to miracle. Lakini kabla siendelea, kitu kinachomtofautisha Yesu pamoja na wanadamu wengine kimsingi ni nguvu, just power. Hicho ndicho kinachomtofautisha Yesu pamoja na watu wengine, ni nguvu peke yake. Bwana apewe sifa, Bwana apewe sifa. Wangapi umekuja kanisani kusali? Wangapi umekuja kanisani kusali? Haleluya, Bwana apewe sifa. Jipongeze kwa makofi, maana umeshinda hali ya hewa iliyokuwepo asubuhi ya leo. Hakika wewe umeokoka, hakika wewe umeokoka. Jipongeze makofi. Mbona kama ujipendi fulani hivi? Amen. Glory to God, glory to God, glory to God. Kwa kinachomtofautisha Yesu na watu wengine is power, ni nguvu. Tumaki Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 24 inasema kwamba Yesu ni nguvu ya Mungu. Yesu ni hekima ya Mungu. Yesu ni nguvu za Mungu. Yesu ni hekima ya Mungu. Na mimi nimekuja nimesimama mbele yako nikiwa ninakuahidi kwamba wakati ibada hii itakapokuwa inaendelea, nguvu za Mungu zitakuja juu yako. Arudia tena, nguvu za Mungu zitakuja juu yako. Uliyeumwa utapona katika jina la Yesu. Uliyefungwa utafunguliwa katika jina la Yesu. Ameni yako ni dhaifu, nasema uliyefungwa utafunguliwa leo. Unayeumwa utapona kwa jina la Yesu. Pigieni Bwana Yesu makofi mazuri yenye ushindi. Haleluya, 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 haleluya. Mercy is the key to miracle. Rehema ni ufunguo wa muujiza. Tuangalie kitabu cha Marko. Twende pale Marko sura ile ya 10. Marko sura ya 10 mstari ule wa 46 mpaka 52. Marko sura ya 10 mstari wa 46 mpaka mstari wa 52. Biblia inasema hivi: wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Mstari wa 50, akatupa vazi lake akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Wapendwa, mahali popote Yesu aliponyesha rehema zake, kilichofuata ni miujiza. Mahali popote Yesu aliponyesha rehema zake, kinachofuata ni miujiza. Miujiza au rehema ni ufunguo wa miujiza. It is the key to miracle. Ni ufunguo wa miujiza. Bwana apewe sifa. Yesu atakapokurehemu leo, akikuonea huruma, Rehema, hitaji lako limeisha, tatizo lako limeisha, kilio chako kimeisha. Bwana apewe sifa. Akikuonea rehema mwanangu, kati ya watu wengi utaondoka unacheka, utaondoka unacheka, utaondoka unacheka. Nasema leo utaondoka unacheka, leo utaondoka unacheka, leo utaondoka na majibu. Umekuja na mfuo, utaondoka na majibu yako. Napa katika radia, si kama ni watu Jumapili leo. Punga mkono wako kama upo kanisani, punga mkono wako. Amen, amen. Mahali tuliposoma habari inazungumzia kwa habari ya mtu mmoja anaitwa Bartimayo, mwana wa Timayo. Bartimayo mwana wa Timayo. Nini maana ya Bartimayo? Bartimayo tafsiri yake Kiyahudi ni mtoto wa Bartimayo, mtoto wa Timayo mheshimiwa. Bartimayo mwana wa Timayo, mtoto wa mheshimiwa. Hiyo ndiyo tafsiri ya jina Bartimayo mwana wa Timayo, mtoto wa mheshimiwa. Lakini licha ya kuzaliwa katika familia ya mheshimiwa, lakini maisha yalikuja yakambana kwenye kona, akajikuta ni kipofu, na licha upofu wake akawa aliombaomba. Imagine mtoto mheshimiwa, lakini nafika mahali anaanza kuwa ombaomba. Maisha yanaweza kukubana kwenye kona. Kuna watu wengi nimewaona ambao ukiangalia background yao, ukiangalia historia yao, aidha babu zao walikuwa na maisha mazuri, lakini ukiambia kwamba huyu mtoto au huyu mjukuu babu yake alikuwa ni tajiri, unaanza kushangaa. Haya ni maisha. Maisha yanaweza kukandamiza kwenye kona, lakini wapendwa, nisikilize, ulizaliwa kwa mtu mkubwa, ulizaliwa uwe mtumishi wa Bwana, ulizaliwa uwe tajiri, lakini maisha yanaweza kukubana kwenye kona fulani, ukajikuta ni maskini, ukajikuta kwenye madeni, ukajikuta kwenye hali mbaya. Lakini ndio maana nimekuja Jumapili leo na kurudisha kwenye asili yako, na kurudisha kwenye kusudi la Bwana, na kila nguvu za giza ambazo zilikuondoa kwenye kusudi la Bwana, hiyo roho inateketea leo, hizo falme zinakuachia, hiyo nguvu inakuachia. Sema fire, sema tena fire, sema tena fire, sema fire, sema kila nguvu za giza zilizoniondoa kwenye kusudi la Bwana, sema tena kwa jina la Yesu, kila nguvu iliyoniondoa kwenye kusudi la Bwana, kila mamlaka za giza zilizoniondoa kwenye mstari wa Bwana, natangaza hiyo mamlaka, fire, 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 fire. Sina kusikia, sema fire, ongeza sauti, fire, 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 fire. Lekapakate karade soprahande rale karakate sokoto rali salirakataya. Ulizaliwa tajiri, lakini maisha yamekupana. Ulizaliwa mtumishi wa Bwana, lakini maisha yamekutight. Ila roho inakuondoa kwenye reli hiyo, leo nimekuja kupambana nayo, ikuachie katika jina la Yesu. Weka mikono yako juu. Sikiliza, ulizaliwa uwe tajiri, hukuzaliwa uwe maskini. Ulizaliwa uwe mtumishi wa Bwana, hukuzaliwa uwe mtu wa ajabu. Unalo kusudi la Bwana, unalo kusudi la Bwana. Unalo Kusudi la Bwana, kusudi la Bwana, hilo ndilo litakalotimia mwanangu, la shetani halitatimia. Narudia tena, la shetani halitatimia, la shetani halitatimia. Naongea na watu waamini hapa, la shetani halitatimia, la Bwana litasimama, la Bwana litasimama, la Bwana litasimama. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, linasimama kama shujaa, linasimama na upako la moto wa Yesu. Kila roho, kila roho, kila roho iliyoniondoa kwenye kusudi la Bwana, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Enyi wachawi, fire, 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 mizimu ya ukoo, fire, kila roho, fire, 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 tena, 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 washa, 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 raya karagate karata, raya karagate karate, lekeregete shokata, ratakaragate, kayaratarataya, ratakarata, sata, rakarata, rakaragatea, leshokotaya, ratarata, wachilia moto, achilia moto, yale kwenye kusudi la Bwana ungekuwa.
Sauti yako vizuri. Naomba kaa chini. Naomba kaa chini. Biblia inasema ya kwamba hali ya upofu wa Bartimayo ulimpa profession, taaluma ya kutokuona. Tatizo lako linaweza likakufanya ukawa tegemezi kwa wanadamu wenzako. Tabu, shida inaweza ikakufanya ukawa tegemezi kwenye haya maisha. Jina la Yesu. Lakini Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa anapita, Bartimayo alikuwa kando ya njia, akasikia makutano makubwa wanasema, Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti. Lakini Bartimayo akasema, mimi sitamuita Yesu wa Nazareti. Maanake watu walitumia Yesu wa Nazareti kama dhihaka, kumdhihaki. Hata mimi mwenyewe hapa watu wengi wanaweza kanidhihaki kwamba walikuwa wanamuita Yesu Mnazareti, Yesu Mnazareti anapita, Yesu Mnazareti anapita kama dhihaka. Biblia inasema kwa kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 46, Biblia inasema ya kwamba watu walitumia Yesu Mnazareti kwa sababu walisema ya kwamba hakuna kitu chema kinachoweza kutoka Nazareti. Kwa maana Filipo kwenye mstari akawaambia, njooni muone. Nyinyi mnasema kwamba hakuna kitu chema kinachoweza kutoka Nazareti, lakini basi njooni mtajionea wenyewe. Kwa maana Bartimayo mwana Timeo akasema, mimi sitamuita Yesu Mnazareti, nitamuita Yesu mwana wa Daudi, maana mwana Daudi ni mwenye rehema. Mwana Daudi ni mwenye rehema. Yesu akikuonyesha rehema, tabu yako imeisha, shida zako zimeisha, ugonjwa wako unayuka wenyewe, uvimbe unatoweka wenyewe, hata bila kumeza dawa waweza kupona ukiamini jina la Yesu. Waweza kupona katika jina la Yesu. Niongee na watu wanamwamini Yesu mahali hapa. Niongee na watu wanamwamini Yesu mahali hapa. Niongee na watu wanamwamini Yesu mahali hapa. Wakati watu hawakupendi, Yesu anakupenda. Bartimayo watu walimchukia kwa ajili ya hali aliyokuwa nayo, lakini Yesu anampenda tu. Yesu anampenda tu. Kwa hali ulionayo, watu wanaweza kuona sio kitu, maana huwezi ukasaidia chochote. Watakualika kwenye sherehe ili uchangie kitu gani? Maana hauna cha kuchangia. Hauwezi ukaalikwa kwenye kamati ya sherehe, maana hauna chochote. Lakini Yesu anakupenda. Watu hawakupendi, lakini Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Watu wanaweza kukukataa, lakini Yesu hatakukataa. Watakuona mavazi ulionayo ya kwamba hana hadhi kualikwa kwenye sherehe kubwa kubwa, lakini mbele za Yesu umeandaliwa kiti cha enzi. Kama Lazaro alikuwa hafai machoni pa wanadamu, lakini mbele za Mungu ni mtu mwenye thamani. Mwanadamu anaangalia ulivyovaa, mwanadamu anaangalia nyumba unayoishi, lakini Yesu haangalii hizo, haangalii vazi ulilovaa, haangalii wigi ulilovaa, haangalii kiatu ulichokivaa, anapendezwa na moyo wako. Mwanangu, Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu.
Ananipenda. Yesu ananipenda. Yesu ananipenda. Yesu ananipenda. Yesu ananipenda. Sema Yesu nirehemu. Sema tena Yesu nirehemu. Sema Yesu nirehemu. Sema Yesu nirehemu. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Glory, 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 glory. Glory, glory, glory. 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 Yesu anakupenda. Yesu anakupenda mwanangu. Yesu anakupenda mwanangu. Tatizo lako ni kwa ajili ya utukufu wake. Tatizo lako ni kwa ajili ya utukufu wake. Usiwahi kuona mtu ambaye ana kansa anamwamini Yesu. Wengine ana kansa hamwamini Yesu. Kansa mtu huyu anamwamini Yesu. Ugonjwa wake ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, lakini huyu ni kwa ajili ya kuangamia kwake. Kwa dada moja ambaye tulikuwa tunamwombea hapa, alikuja tumbo limevimba, limetuna, limevimba, hali mbaya. Tulimwombea hapa sana na wanaume wenzangu, piga power. Lakini ndugu yangu mimi pale kuna maana, unajua tunashughulikia watu wenye nguvu kwenye familia. Bwana apewe sifa. Anaweza akadondoka mtu yeyote. Amen. Haya sisi tunapiga. Wewe ni mjomba unapigwa. Wewe shangazi unapigwa hapo tu. Amen. Haleluya. Hata kama ni mama yako ni mchawi anapigwa tu. Utajua hujui. Haleluya. Kwa hiyo naye tumbo limetuna, kakangu, tumbo limetuna. Lakini haamini Yesu. Hataki mambo ya kanisa kabisa. Yaani hajachukua hata siku mbili tatu, siku mbili amekata moto. Hiyo ndio tofauti kati ya unamwamini Yesu na usimwamini Yesu. Wewe unamwamini Yesu utaishi maisha marefu sana. Yaani uko hapa duniani sana, haujawa kuondoka hapa. Bwana po sifa. Bwana po sifa. Bwana po sifa. Bwana po sifa. Hey, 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 hey. Mwanangu, bado sana tuko hapa. Hautoki hapa katika jina la Yesu. Mpaka kusudi la Bwana limetimia. Halijatimia, hachomoki mtu hapa. Hachomoki mtu hapa. Pigani Bwana Yesu makofi kama unamwamini Yesu. Amen. Bwana po sifa. Unajua mtu anayependa kufa, apostle, mtu anapenda kufa, utamsikia tu, unajua huyu mtu kifo kinamnyemelea. Bado utasikia anasema, si yale mapambio yale pale msibani bana yalikuwa mazuri. Parapanda, parapanda. Si wimbo umeniingia, ule wimbo umeniingia. Yaani wewe karibuni parapanda wewe italia. Sema, yaani ile pilau ya msibani ilikuwa tamu. Yaani wewe pilau msibani karibuni tunayo tunakuzika. Sema, marehemu alikuwa amependeza na ile sanda yake ile. Sio jinsi kilemba kilichokuwa. Yaani wewe tunakaribia tupige parapanda. Lakini kama uko hapa hapa, hata kama unatamani parapanda, bado parapanda. Bado sisi hatujawa kupiga parapanda hapa. Hatuna mpango wa kila pilau ya mazishi, hatuna. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema tena nakataa kwa jina la Yesu. Saba ya dadi, saba dadi. Bwana po sifa. Yaani hapa jeneza liingie hapa kamwe katika jina la Yesu. Yeah! Aliingia hapa katika jina la Yesu. Sema ninakataa. Sema tena nakataa. Kuna magonjwa mengine ambayo ni magonjwa kifo. Mengine ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yale ya kifo ninakataa juu yako. Yale ya kifo ninakataa juu yako. Yale ya kifo ninakataa juu yako. Kwa mara mwisho piga kelele nakataa. Sema tena nakataa. Roho ya Kumuondoa, kumuondoa katikati yangu. Kama Bwana aishivyo, imeandikwa sitakufa, nitaishi. Imeandikwa sitakufa, nitaishi. Roho ya mauti, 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 pokea moto, roho ya mauti, pokea moto, toka, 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 toka. Katika jina la Yesu Kristo. Jesus name. Pata mahali ukae. Biblia inasema Bartimayo akapiga kelele, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Akaja Petro, akamwambia Bwana Petro, akamwambia yule Bartimayo, funga mdomo. Unajua mimi ndo chifu mwenyewe, mimi ndo mkuu wa mitume, funga mdomo. Bartimayo akamwambia, Bwana, kwani nimekuita wewe? Mimi sijakuita. Yesu mwana Daudi nirehemu. Akaona jamaa ni kama alielewe, akaondoka. Akaja Yuda. Yuda akamwambia, Bwana, naomba ufunge mdomo, mimi ndiye mtembea na mimi ndio mhasibu, natembea na mkoba wa hela wa Yesu. Funga mdomo. Bartimayo anasikia Yesu mwana Daudi nirehemu. Maana alijua hii ndio fursa ambayo ameipata. Hajui lini Yesu atapita kwenye hiyo njia. Maadamu amesikia habari zake, alizisikia, na sasa amesikia ule ambao ulikuwa unasikia habari zake, ya kwamba anaombea vipofu wanapona, viziwi wanasikia, vilema wanatembea, huyo ndiye anayepita. Akasema mimi nakabana hapo hapo, hata kama ataninyamazisha siwezi kunyamaza, labda waniue, lakini kabla kama hawajaniua litaendelea kupiga kelele, litaendelea kupiga kelele. Watu wengi huwa na dharau, wakiona unakuja kwenye mambo ya Morning Glory, unakuja kwenye ibada za Jumatano, unakuja kwenye ibada za Jumanne mtaani, unakuja kile Jumapili, wanaanza kukudharau, wanasema angalia nenda kulialia, ngoja Sana mbele za mwana kondoo, acha kamasi nitoke, acha machozi nitoke, maana ninajua machozi mwenye haki ni manukato mbele za Bwana. Maombi mwenye haki mbele za Bwana ni manukato. Maombi yangu sio hasara, kilio changu sio hasara, machozi yangu sio hasara. Kalea mbele za Bwana. My God, my God, my God, my God. Pigeni Bwana Yesu Kristo makofi mazuri. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, salarate. Haleluya, salarate. Krabia. Nyamaza. Mimi siwezi kunyamazishwa. Nyamaza, acha kwenda ibadani. Siwezi kunyamazishwa. Mimi ndiye nilikuwa muhanga mkubwa, kijana kulia, lakini wakati nimetulia ni kama ameweka petroli ndani yangu, nasikia ndani yangu kama fire, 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 ni kama nawaka ndani, nikiwa kijana barubaru ndani yangu nasikia fire. Kuna mama wako mahali hapa, hongera zako wewe ambao unakuja, hauzuiliwi na mume wako, lakini kuna mama anakuja ibadani, wanakuja kama wanajificha, kwa maana waone mtendo Jumapili, wanakuja kama wamejificha, wakati wanakwambia nyamaza, mwanangu usinyamaze, mwanangu usinyamaze, mwanangu usinyamaze, mwanangu usinyamaze, mwanangu usinyamaze. Aya, hey, hey, ya. Acha nilie. Unasema mdomo wangu unakaa vibaya wakati nalia. Acha, najua haya ni maudongo tu, siku moja nitauza. Oh, urembo wangu ni bure tu, makeup haitakuwepo. Huu ni udongo tu, unakudanganya bure. Utakufa, utaoza, utakuwa kama udongo tu. Lia mbele za Jehova Shama, lia mbele za Jehova Shama. Mama, umeumizwa, moyo wako unavuja damu, moyo wako unawaka moto, haujui mtu kumlilia. Mlilie Yesu aliye hai, mlilie Yesu aliye hai. Unapita kwenye hali ngumu, haujui lini utatoka kwenye ile leo. Mimi nimekuja kukwambia, mlilie Yesu aliye hai, mlilie Yesu mwana Daudi. Unatembea na taarifa za daktari, unaanza kuwa na wasiwasi juu ya tumbo lako mwenyewe, unaanza kuwa na wasiwasi. Umesikia pale ya kwamba watu wenye kisukari wanakufa, watu wenye presha wanakufa, watu wenye uvimbe wanakufa, Kristo. Nafunga milango iliyofungwa mbele ya maisha yako kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu. Nageuza machozi yako yawe ni machozi ya furaha katika jina la Yesu Kristo. Naandika tarehe ya leo kwenye ulimwengu wa roho juu ya maisha yako, limefuta mateso, limefuta kilio, na achilia mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya. Power. To the blessings of God. It is over. It is over. It is over. Yesu akasema imekwisha. Nami nasema imekwisha. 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 Sabosate karadea. Balabosa telekate. Sanda la baba yale sopra gadosa. Garadaya rataboya kadi soprande. Makarita lerata. Parikrati sota. Rapopo karikataladia. Zekete sota ratea. Eneo ambalo unamhitaji Mungu ingilie kati katika jina la Yesu Kristo. Angalia msaada, angalia mkono wa Mungu unakuja juu yako. Angalia mkono wa Mungu katika ulimwengu wa roho. Angalia katika ulimwengu wa roho. Funga macho yako, anza kutazama milima. Msaada wako unatoka wapi? Msaada wako unatoka kwa Mungu wetu aliye hai, aliyeumba mbingu pamoja na nchi. Ndiko msaada wako unakotoka mama. Angalia mkono wa Mungu, angalia mkono wa Mungu, angalia mkono wa Mungu anakusaidia sasa. Mkono wa Mungu anakusaidia sasa. Wapita katika mambo mengi, moyo wako umeumia, moyo wako umeumizwa katika vitu vingi, lakini katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu na moto wa Yesu, damu ya Yesu na moto wa Yesu, imeandikwa kama Yesu akasema imekwisha, nami nasema imekwisha katika jina la Yesu Kristo. Karata katoyarata kairata busarata kayereta latoya radabasatarakadea kayerarata rapoya sikati sataya rakamokurata kayata rataya dosa kemokrate soto Jesus Christ. Ndani yako achilia msamaha, achilia msamaha, achilia msamaha, achilia msamaha ndani yako, achilia msamaha ndani yako. Imekwisha, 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 imekwisha. Your eyes over. Sato sataya Ranarabasana likratea sonata Makrato sadia karigadi solarata Palorate karagade sopa Magadaya rade sorata likrate Siti palara sota Palekrate soto sataya Makrata sotoyate Marisa larata Kerata masokoto Rapalarate sokotoya Lekayakadia sotalaraya. Mambo yanakuumiza moyo wako, maeneo unamhitaji Mungu ingilie kati. Angalia na kuona mkono wa Bwana katika ulimwengu wa roho, nauona mkono wa Bwana msaada. Mungu anakusaidia sasa. Mungu angalia kati katikati ya vita vyako. Mungu anakuokoa sasa. Mungu anakufungua.
Pale karagadia paradosa. Sabababa le karagadia parada.
Ushindwe nani? Je, wewe Mungu ushindwe nani? Je, wewe Mungu ushindwe nani? Je, wewe Mungu ushindwe nani? Je, wewe ushindwe nani? Je, wewe Mungu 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 ushindwe nani? Je, ushindwe nani? Je, wewe Mungu ushindwe nani?
Katika jina la Yesu Kristo, kwa moto na damu ya Yesu Kristo, achilia damu ya moto ya Roho Mtakatifu. Ninatangaza uponyaji juu yako, kila teso na kila aina ya uchungu na uponyaji yako katika jina la Yesu Kristo. Moto na damu ya Yesu Kristo. Rapapakayakadesototeya ralalabasalabarakateya paisoko yotayaratalabo peisotorate paraya. My God. Decree by the power of the Most High God. Natangaza katika jina la Yesu Kristo, kwa moto na damu ya Yesu Kristo, wako mateso nako kuanzia sasa, milango iliyofungwa sasa ifunguke, kila lile na kila vifungo vya giza, kila mikataba na kila hali ngumu, kila lile zilizofungiwa nzito, kwa moto na damu ya Yesu Kristo, na kila moto na damu ya Yesu Kristo, natangaza uhuru wako, natangaza uhuru wako, yote panakigeuza iwe furaha kwa moto wa Yesu, damu ya Yesu, moto wa Yesu, lacha moto wa Mwana-Kondoo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, power damu ya Yesu Kristo mwana Mungu hai. Mwanzo mpya, maisha mapya.
Hebu shika mbegu yako. Hebu shika mbegu yako. Weka mbegu yako juu. Inua mbegu yako juu. Sema Bwana Yesu. Weka mbegu yako juu. Sema Bwana Yesu, ninapoweka mbegu yangu madhabahuni pako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, eneo lolote, eneo lolote, taarifa yoyote ninayotembea nayo inaumiza moyo wangu, hali yoyote ya mateso ninayoipitia, katika jina la Yesu, napoweka sadaka yangu, kila teso langu, kila tabu yangu iondoke sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, leo ni Jumapili yangu. E Bwana Yesu, leo ni siku yangu ya furaha, siku yangu ya upenyo, siku yangu ya kumwona Bwana. Endelea kumsihi Mungu, endelea kumsihi Mungu, endelea kumsihi Mungu.